Naona Yesu ananionyesha jini wa Kiarabu ametembea na wewe, na ndio maana kwa wiki lazima uote, na imekuwa ni desturi, yani imezidi, imekuwa too much. Hakuna kipindi ukiota hiyo ndoto unaamka asubuhi kiuno kinauma,
Huwa inatokea.
kinakuwa kinauma, kinakuwa kama kimekufa ganzi. Nikwambie kitu, una nyota ya kuimba sio kawaida. Mungu ameweka kipawa kikubwa sana ndani yako.
Amen.
Yule jini wa Kiarabu alikupenda tu. Kwa sahihi kila unachojaribu kukifanya akitaka kitoboe. Kwa sababu gani? Wewe umeshaoa tayari jini wa Kiarabu. Kwa hiyo huwezi kuoa kawaida. Unajua hapo mimi namuona ameshakumbatiwa na mwanamke wa Kiarabu, ambaye yule mwanamke wa Kiarabu ni jini mahaba. Amemshikilia namna hii, ameshamfanya kuwa wa kwake. Na huyu kijana ni lango kwenye familia yao.
Amen.
Ana hela nyingi sana hapo unapomuona.
Amen.
Na ndio maana kuna baadhi ya majini wameanza kumfuatilia kama vile wanakunywa pombe.
Amen.
Roho za ulevi. Eti hakuna wakati unakunywa pombe.
Huwa nakunywa.
Ehe. Hebu muangalie alivyo, anafanana na ulevi. Naongea na mtu hapa.
Amen.
Muangalie alivyo, anafanana na ulevi. Leo naona msalaba wa Yesu Kristo unataka kushindie. Na kuna kipindi fulani ulipita kwenye maisha magumu. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanakufundisha kujiunga kwenye mikataba ya Kifreemason.
Ndio.
Na ulikuwa unataka kwenda kujiunga kwenye mikataba ya Kifreemason.
Ndio kweli.
Ukaja ukafuatilia masharti kwa kugundua lazima umtoe mama na dada zako.
Ndio. Ndio.
Niko sahihi?
Uko sahihi.
Niko sahihi. Na mpaka ulifika kwenye maeneo ya kujiunga na hicho kikundi.
Ndio. Ndio.
Na kuona kwenye ulimwengu wewe umekaa, mnataka kuanza kujiunga, wewe ukaogopa.
Ndio.
Roho Mtakatifu ananionyesha ukaanza kukosa amani, ukasikia kama vile kupiga kelele ukakimbia.
Ndio, uko sahihi.
Niko sahihi? Na mpaka sasa hivi Roho Mtakatifu ananionyesha kwenye hicho kikundi cha Freemason umeshakuwa member, ijapokuwa kushiriki vile vitu.
Sijajua.
Umeshakuwa member kwa sababu ulifika pale. Nikwambie kitu mwanangu, leo nakuombea Yesu akumiliki maisha yako mazima mazima.
Amen.
Na kuombea leo uingie mazima mazima kwa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo yule mwanamke wa Kiarabu, chukua yule Freemason ambaye ulienda kujiunga kwenye mikataba yao.
Yes. Yes.
Uko kwenye maisha magumu. Kuna wakati unaamka usiku unatamani kupiga kelele.
Ndio.
Niko sahihi? Naona Yesu anaonyesha jina la Emmanuel. Emmanuel ni nani yako?
Babangu mdogo. Babangu mdogo.
Ni babako mdogo.
Ndio. Ndio, Emmanuel ni babangu mdogo na
Kwa Emmanuel naona ushirikina mwingi sana.
ndio uko sahihi.
Upande wa baba ni watu ambao wanatambikia sana makaburi na ni washirikina.
Ndio.
Niko sawa?
Ndio.
Kwa hiyo wewe maisha yako yamekamatwa na mizimu ya kwenu.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho ile mizimu inakupeleka maisha yanakuwa magumu, ndio maana ukajiunga kwenye mikataba ya Kifreemason. Mungu anaweka vipawa viwili ndani yako. Ni mcheza mpira mkubwa sana na ni mwimbaji mkubwa sana. Na wewe ni tajiri mkubwa sana na utasaidia familia yako kwa jina la Yesu. Watakupigania. Una kampani ya watu wengi sana. Naona Yesu anaonyesha mwaka 1997 kwenda 98. Nani amezaliwa mwaka huo kwenu?
Dada yangu mdogo.
Haleluya. Naona Yesu anaonyesha mwaka 2001 kwenda 2002. Nani amezaliwa mwaka huo kwenu?
2001 ndo mimi.
Wewe mwenyewe.
Hii ndo mara yangu ya kwanza.
Ndio unaniona mimi na Bi Angel.
Ndio.
Nakutabiria leo. Sio mimi nataka, ni mbingu anataka uwe na maisha mazuri. Yes. Manake kwenye ulimwengu wa roho, wewe na dada yako mna nyota kubwa sana. Lakini namuona joka kubwa amemeza maisha yenu. Hakuna wakati ulikuwa ukilala unaota nyoka.
Ndio.
Kuna siku ulimuota nyoka, Roho Mtakatifu ananionyesha. Ukaamka mpaka ukafungua mlango ukatoka nje.
Uko sahihi.
Ulipotoka nje ukasimama ukarudi tena ndani.
Ndio.
Yule nyoka leo tunamuua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kama Roho Mtakatifu anaweza kunifunulia mwaka wako kuzaliwa, hata nachokwambia ni halisi. Simama na Mungu, la sivyo Freemason watakuua haraka. Nataka nimbariki Baba katika jina la Yesu. Nambariki mwanao kuanzia leo.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo atafanikiwa na kufika mbali kwa damu ya Yesu, amen. Sema, e Bwana Yesu, mimi leo nampokea Yesu lawe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ee Bwana Yesu, mimi leo mpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Yeye ni mali yako, nimeokoka, mashetani hawataniona tena kwa jina la Yesu, amen.
Mimi mali yako, nimeokoka, shetani hawataniona tena kwa jina la Yesu.